Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, ukiendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka mjini Kahama, tukikutangazia maeneo haya ya hapa Kahama mjini. Nikukaribishe katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, asubuhi ya tarehe 4 ya mwezi Julai ya mwaka 2024, ambapo asubuhi ya leo tunakuja na tafakuri inayosema Roho Mtakatifu ndani ya hekalu la nafsi. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Maandiko ya Mungu anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Tangu enzi za milele limekuwa kusudi la Mungu kwamba kila kiumbe tangu kwa serafi ang'aaye na mtakatifu hadi kwa binadamu kipite kuwa hekalu kwa ajili ya ukaaji wa Mungu ndani yake. Kwa sababu ya dhambi, binadamu walikoma kuwa hekalu kwa ajili ya Mungu. Moyo wa mwanadamu ukiwa umejaa giza na kuchafuliwa na uovu, ulikoma kuonyesha utukufu wa Mungu mtakatifu. Lakini kwa kufanyika mwili, kusudi la mbingu linatimizwa. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, na kwa njia ya neema iokoayo kwa mara nyingine tena, moyo wa mwanadamu unakuwa hekalu la Mungu. Mungu alikuwa amekusudia kwamba hekalu la Yerusalemu liwe shahidi wa binadamu wa hatima kuu iliyowekwa wazi kwa kila nafsi. Lakini Wayahudi hawakuwa wameelewa umuhimu wa jengo waliloliangalia kwa kiburi mno. Hawakujitoa wao wenyewe kuwa mahekalu matakatifu ya Roho wa Mungu. Nyua za hekalu za Yerusalemu zikiwa zimejawa na msukosuko wa watu wasio watakatifu, ziliwakilisha hekalu la moyo wa kweli. Yesu alitangaza utume wake wa kuutakasa moyo kutokana na kunajisiwa kwa dhambi, mbali na tamaa binafsi, tabia mbaya zinazoharibu nafsi, pale alipokuwa akisafisha hekalu kutokana na uwepo wa wanunuzi na wauzaji wa kiulimwengu. Hakuna mtu awezaye kwa yeye mwenyewe kufukuza majeshi ya uovu ambayo yameuteka moyo wake. Ni Yesu peke yake ambaye anaweza kulitakasa hekalu la moyo, lakini hawezi kulazimisha kuingia. Haingii ndani ya moyo kama vile katika hekalu la zamani, bali anasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Atakuja sio kwa siku moja tu, kwa maana asema, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, na watakuwa watu wangu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Uwepo wake utasafisha na kuitakasa nafsi na maskani ya Mungu katika roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 22. Bwana yuko tayari zaidi kuwapatia Roho Mtakatifu wale ambao wanamtumikia yeye kuliko vile ambavyo wazazi wako tayari kuwapa watoto wao vipawa vyema. Na mkufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri na Mungu akubariki.